Hello guys, welcome back into Van TV Media, Led J TV. Niko maeneo ya Magongo hapa na nimekuja patana hapa na wakazi hapa Magongo, watuelezee yani wanayapitia vipi maisha, na nimpatana hapa na mzazi mmoja na msichana hapa, nataka tuelezee maisha iko vipi, kwa sababu msichana ako shule saa hii, watoto wako shule, lakini mimi naona yuko hapa, so ikabidi pige story naye at least atuelezee what's not going on. Hujambo?
Jambo.
Kwa majina?
Dorcas Samuel.
Dorcas.
Dorcas Samuel.
Dorcas Samuel. Hujambo?
Sijambo.
Kwa majina?
Florence Wanjala.
Florence Wanjala.
Mageni.
So ndo mama huyu?
Eh, mimi ndo mzazi wake.
Kwa nini sasa hii yuko shule? What's not going on?
Waliregea shule Jumatatu, wakaenda wakafukuzwa. Sasa mpaka saa hii yuko nje, hana school fees, na yeye shule yake huwa ni private. Sasa tunaambiwa private hawezi wakasaidika, hatujui sababu kwa nini, na huwa tuna kwa kura tukipiga hatubagui watu wa private ama serikali, tunapiga kila mtu wa private. Na ni kwa nini private hawezi wakasaidika? Na kura huwa tunapiga kwa watu wote. Sasa huwa anashindwa, hata mtoto wangu inabidi akae nje na yuko form 4, hana mzazi, babake hayuko, alifariki Januari. Sasa hii nashindwa, mtoto nitamfanya nini? Maisha yenyewe ndio hayo magumu, nyumba nayo ndio hiyo. Haya, yani mambo mengi napitia kwa wakati huu, sina mbele wala nyuma. Sasa nimeona afadhali mtoto wangu nikae naye mpaka apate hiyo school fees ndio arudi, maanake ile anadaiwa ni nyingi, deni ni kubwa ya nini hiyo shule. Sasa nimeona mtoto wangu nikae naye hadi nikipata mtu anaweza akanisaidia, haya taona ni sawa. Kuna mahali nilienda hata nikajaza fomu, hata hiyo fomu tulikuwa tuambiwa hii nini watoto hata wale wengine wa serikali walichukuliwa. Sasa huyu baadaye tulikuja tukaambiwa ati private hata hawahitajiki kwa hizo fomu. Sasa sisi tutabahatisha. Sasa wale wa serikali sote, wale ambao tulikuwa tumepeleka fomu pamoja wameitwa. Sasa huyu wangu nashangaa kwa nini hajaitwa. Sasa nikafuatilizia nikaambiwa watu wa private hawatakikani, tukawekwa kando. Sasa mi nikashukuru kwa vile sasa mtoto wangu nilipeleka private kwa sababu nilikuwa na baba, yeye ndo alikuwa ananisaidia. Sasa mi niko peke yangu, nitasaidika kivipi?
Mi nataka tu ni msaada wao. Kwa sababu saa hii ni kuna mamangu peke yake. Mamangu hawezi shughulika na school fees balance yote hiyo. Tena kuna rent ya nyumba na kuna chakula pia. Sasa mimi naomba tu ni msaada wao, mwenye nishika mkono anisaidie kulipa school fees, tusaidie na mamangu.
In short, labda unaweza kuwa unadaiwa pesa ngapi kwa saa hii?
Sasa hii kama hivi 49,000.
49,000 kwa form 4.
Ndio nadai.
Guys, mnaweza ingilia hapo, msichana yuko form 4, anasoma kwa form 4, ana struggle sale pale form 4 na mambo na school fees ndio inaleta shida sana. School fees inaleta shida sana. Hebu tueleze labda ndoto lako lilikuwa gani na ndoto lako tuseme ni gani kwa sasa hivi ukimaliza shule ama ukiendelea na shule?
Nikimaliza shule ndoto yangu yani kwa kama hivi Nikumaliza shule nipate grade nzuri, nimsaidie mamangu.
Ndoto yako ya.
Nimtoe katika hizo shida zote zenye wapitia.
Je, mama unaweza elezea nini labda kwa wale watu wenye wanatutizama pale, na pia unaweza weka pale labda namba yako ya simu, in case kama kunaweza kuwa na good Samaritan manze anaweza chip in manze na aweze kukusaidia.
Mi ningeomba yule ambaye ataguswa aweze kunisaidia ili nipate kumrudisha mtoto nini shuleni, sababu ako form 4 na anapitwa na masomo. Namba yangu ya simu ni 0797 38 30 46.
So guys, manze, kama uko hapo unatazama hii stuff, please, unaweza saidia hapo. Kama unaweza kuwa uko na chochote kile unaweza tusaidia pale ili mtoto aweze kurudi shule, msichana aweze kurudi shule na aweze kutimiza ndoto yake ya kusaidia mama mzazi, sababu anasema mama mzazi enda anang'ang'ana naye, baba kwa bahati mbaya baba aliaga. So mnaweza saidia hapo kwa hiyo namba ya simu yenye imeweka hapo kwa screen hapo on your right hand, nimeiweka hapo namba ya simu, unaweza ingia hapo ndani na ufanye mambo chochote kile. Tutashukuru na tutashukuru, itakuwa vizuri sana. Leo ni mimi na kesho ni wewe. Saidia leo na pia kesho unaweza saidia wakati utakuwa na tatizo lolote. And guys, let us meet in the next video. Bye bye. Sawa.